Ishara kufungua soko la kimataifa la madini Arusha. Anakwenda kukata utepe, makofi mengi na vigelegele tafadhali sana. 2020 mchango wa sekta ya madini 2025 ufike 10% na inshallah tutafika. Tunamwamini Mungu, tunao Watanzania walioelewa uelekeo wa serikali, tunao wachimbaji wanaolipa kodi vizuri sana. Na mimi nawaambieni watu wa Arusha, hakuna kipindi nasimama nikiwa mwenye furaha napokutana na wachimbaji kama sasa hivi. Wanalipa kodi vizuri. Wao wenyewe wakigundua fulani anatorosha, wao ndo wanatupa taarifa sisi wachimbaji wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naungana na wewe, nitashangaa mno nikiona bado kuna mtu eti bado anawasumbua tena wachimbaji baada ya kulipa kodi. Kamata huyu, weka huku. Hiyo biashara zilipendwa. Tunataka wachimbaji wafanye biashara kwenye mazingira ambayo yeye mwenyewe anafurahia kulipa kodi, na wewe serikali unapata kodi bila jasho jingi. Na hiki ndicho rais anachotaka, tuondoe vikwazo vyote na maudhi yote na changamoto zote kwa wachimbaji wadogo na wakubwa na wakati. Ibaki kazi moja tu, watu walipe kodi. Tuhame kwenye mfumo wa kufanya biashara kwenye uvungu.
Mkoa wa Arusha tutahakikisha hakuna mwekezaji yoyote, awe ni mzawa au awe ametoka nje ya nchi, ambaye hatanyanyaswa, hatasumbuliwa, badala yake atapata facilitation kutoka kwenye serikali. Na ni imani yangu kwamba nyinyi mnaofanya biashara hii ya madini, kuna mzungumzaji mmoja amesema hapa, fitina ni nyingi sana. Na mimi naamini kwamba mtu ukiwa mnafiki, ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Naomba mpunguze fitna miongoni mwenu. Kila mtu afanye biashara, afate sheria, afate taratibu. Lakini ukiona wewe umekosa biashara, mwenzio kapata biashara, unakwenda kumfitini, unamgombanisha na serikali yake. Wewe kama uweze kufanya biashara, waache wanaoweza wafanye. Maana nilisema hili kwa sababu kwenye sekta hii kumekuwa na maneno mengi sana. Kuna mabushi lawyer wengi sana. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali hii inawahitaji wote, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa.
Tunakaribisha wawekezaji katika biashara yetu hii. Mheshimiwa Waziri, sasa tunaingia kujenga Tanzania mpya. TAMIDA na wafanyabiashara wote tuko tayari kwa utekelezaji. Tutaendelea kutoa maoni na mapendekezo kuhusu ununuzi wa madini, uongezaji thamani na uuzaji madini nchi za nje kwa manufaa ya taifa letu. TAMIDA iko tayari kwa ujenzi wa taifa jipya, ujenzi wa taifa ya uchumi wa kati, ujenzi wa taifa wa viwanda. Tuko tayari kwa utekelezaji.
Naona kwamba uzinduzi wa soko utasaidia au itarahisisha ufanyaji wa biashara, kwa sababu imekuwa sehemu maalum ya mimi kukutana na mnunuzi. Kwa hiyo hapo naona itarahisisha katika kufanya biashara, kufikia masoko na pia usalama wa kufanya biashara. Awali tulikuwa kwangu mimi upande wangu sisi tuna base sana katika kutengeneza, tunafanya uongezaji wa thamani wa madini. Kwa hiyo tunafanya cutting and polishing, tunatengeneza mapambo ya kuvaa na ya ndani na ya nje, yani mapambo ya kupamba. Kwa hiyo sisi tulikuwa sana sana tunaenda kwenye maonesho mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele.
Kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.